Kwa majina naitwa Dr. Omar Mwangaza, ni mratibu wa tiba katika manispaa ya Kinondoni, ofisa mkuu wa manispaa, na huwa anasimamia au kuratibu shughuli zote za kijamii ambazo zinahusu jamii kupata faida kama hii ambayo wanaenda kupata faida ya kupata upimaji wa bure wa afya zao, ambapo pamoja na hayo ambayo yameelezwa yaliyotangulia, ni kwamba saizi Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI walisha launch kitu tunaita primary health care, ambayo ni afya ya jamii katika tunasema afya ya msingi, ambapo tunahitajika sana wananchi wapate elimu ya afya, wananchi wapate huduma za upimaji, wananchi ili waweze kujikinga na magonjwa mengi, na magonjwa hususan yanayoongozwa sasa hivi ni magonjwa haya ambayo hayaambukizi, tunaita NCD, ambapo tarehe 29 mwezi huu, tukumbuke kwamba tarehe 29 mwezi wa 9 kila mwaka dunia inaadhimisha siku ya moyo ulimwenguni. Kwa hiyo hii Masaki Expo imekuwa part and parcel ya jamii ya hususan ya Kinondoni na taifa kwa ujumla katika kusaidia jamii katika kujua afya zao na kupambana na namna gani ya kujizuia kama walivyojieleza. Na sisi kama serikali tunapenda kuwapa sapoti yote na kuwa nao kushirikiana, kwa sababu washafanya Coco Beach, walishafanya tena hapa, na hii imetuletea sifa kubwa katika jamii, kwa sababu ni jambo ambalo serikali limeweka kipaumbele katika kuzuia magonjwa yasiyoambukiza. Tukumbuke kwamba magonjwa yasiyoambukiza asilimia 34.6 ya vifo vinatokana na magonjwa yasiyoambukiza hususan hapa Tanzania, lakini kulinganisha na magonjwa haya kuambukiza kama HIV ambayo ni asilimia 4.5. Sasa katika kujizuia saizi, ukija hospitali zetu, watoto wadogo, watoto vijana miaka 30, miaka 20 na wamelazwa ICU. Kwa sababu gani? Either pressure, sukari, moyo. Tena ni ghafla hawajijui, tunaita silent killer disease. Na hii asilimia almost wagonjwa 24 wa stroke wapya kila mwezi wanapatikana Mwananyamala hospitali. Kila mwezi unapata watu wapya 24 wanapata kiharusi, na ni wale ambao walipata sukari au pressure hawajitambui na hakuwa na msingi wa elimu ya kujua kwamba wanahitajika kujipima au kupima afya zao ili waweze kuondokana na matatizo haya.
Naitwa Fortunatus Ecclesia, ni mwenyekiti wa bodi ya taasisi au shirika la Masaki Wellspring Hub. Ni shirika lisilo la kiserikali ambalo lina lengo la kusaidia jamii hasa zilizo katika maeneo ya mijini kuwa na afya kamili katika maeneo manne makubwa. Moja ni afya ya akili, lakini pia afya ya kimwili, afya ya kiroho pia na afya ya kijamii, kwa maana ya jamii ambazo zina ustawi mkubwa zaidi. Katika kufikia hayo maeneo manne, katika kutengeneza afya katika hayo maeneo manne, tunafanya shughuli katika maeneo matano makubwa. So afya ni mojawapo kwa tafsiri tuliyoizoea ya afya, lakini ili kuweza kuwa na hiyo afya kamilifu tunayoiongelea, tunaangalia pia elimu, hasa kwa vijana wadogo, namna inavyowaandaa kiakili, lakini pia tunaangalia namna ya kuendeleza jamii na watu makundi mbalimbali katika jamii wawe na uchumi ambao uko imara, wawe na maisha ambayo yako vizuri. Sasa leo tupo hapa kwa sababu moja kubwa sana, nayo ni kutangazia umma, jamii iliyoko katika maeneo haya ya Masaki, Oysterbay, Msasani, lakini pia Dar es Salaam nzima kwa ujumla na dunia nzima kwa ujumla, kwamba tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2025, siku ya Jumapili, katika viwanja hivi au eneo hili la Masaki Wellspring Hub hapa Masaki ni mtaa wa Twiga, tutakuwa na program au maonyesho ya afya ambayo tunaita Masaki Health Expo.
Mbele yenu ni dada Rachel Misana ambaye inajikita zaidi katika kutoa elimu kwa jamii juu ya mahusiano ya afya ya mwanadamu pamoja na mtindo wa maisha. Tunashughulika na kuandaa tiba lishe, lakini pia kutoa elimu juu ya mtindo wa maisha, mazoezi.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote.
kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.